Taarifa ya masikitiko tuliyoipata kutoka Arusha ni kuhusu kifo cha aliyekuwa katibu tawala mkoa wa Arusha Richard Kwitega ambaye amefariki dunia katika eneo la Mdori mkoani Manyara alipokuwa anasafiri kuelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya shughuli za kikazi. Lakini kabla ya hapo Kwitega alipata nafasi ya kuweza kufungua semina ya wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari nchini Tanzania hapa mkoani Arusha kuhusu mfumo wa ukusanyaji wa mapato serikalini GEPG, na hii ndo kauli yake ya mwisho aliyoizungumza kabla ya kifo chake.
Ukipata risiti ya serikali ile, una mchango kwenye maendeleo ya serikali, iwe ni barabara, iwe ni mradi gani, una mchango wako, hata kama ni mchango wa lami kidogo. Na that you should be proud of your country. Na hiyo ni sehemu moja tu ya jioni baada ya kazi, ukienda kuburudika unapata maneno kama hayo. Ndugu zangu, katika kikao hiki cha siku mbili ni muhimu sana kwa kuzingatia kuwa ninyi wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari mtaweza kwenda kuwapatia elimu wananchi kuhusu mfumo wa GEPG. Na hiyo ndio imani ya kwangu na imani ya wizara yetu ya fedha. Nadhani na iwe imani hata kwa kila mmoja aliyejumuika hapa. Kwanza kujua jinsi tunavyofanya kazi, lakini na umuhimu wake. Sawa sawa. Lakini vile vile mtaweza kupata nafasi ya kutembelea baadhi ya taasisi za serikali ili mpate ushuhuda wa namna mfumo wa GEPG ulivyosaidia taasisi hizo kuongeza ukusanyaji wa mapato. Pale Kaloleni tulifunga mfumo wa GoT-HoMIS ambao uko correlated na kwenda kwenye GePG, lakini collection kwa siku wakati tunaanza elfu mbili na ngapi, 19 nadhani, kabla was just 4 million. Wale wenyeji wa Arusha Kaloleni pale, ikaenda 13 mpaka kufika inafika 40 million kwa mwezi, sehemu moja tu. Na wagonjwa ni wale wale na watoa huduma ni wale wale, lakini mfumo uliofungwa ukatusaidia kufanya correction. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani tunapokwenda namna hiyo tuna boost mambo mengi ambayo hufanyika ndani ya nchi yetu, na tutakuwa very candid to our country na tusaidie shughuli za maendeleo vizuri sana sana sana. Kwa niaba ya Wizara ya Fedha na kwa niaba yangu mimi mwenyewe niwashukuru sana kwanza kwa kuitikia kikao hiki wote mliohudhuria, lakini nikiamini ushiriki wenu sio bure mkiwa hapa. Mlivyoingia si vile mtakavyotoka, lakini mtakavyotoka kwenda kwenye jamii mtafanya kazi kubwa ya kupaza sauti na kuueleza umma kama tunaye mhalili, mwenyekiti wa wahariri Tanzania nzima, ndugu yangu Ben, nadhani tukupigie makofi kwa kuwa mwenyekiti tena. Ninaamini kabisa kwamba wananchi watasikia na wataelewa kutokana na utaratibu ambao sisi tunaweza kuwafikishia na kuwapasha habari juu ya maendeleo ya nchi yetu, lakini hasa kwenye mfumo huu ambao tunautekeleza. Niendelee kuiomba Wizara ya Fedha iendelee kushirikiana na wanahabari kama ambavyo imefanya leo. Nimesikia utamaduni huu sio kwamba umeanza leo, upo unaendelea kufanyika, lakini na tuzidishe kuwasogeza karibu zaidi wenzetu hapa, kuweza kuamplify na kulifikisha jambo hili kwa wananchi wetu. Lakini tukianza na wewe mwenyewe, ukijenga mazingira wewe mwenyewe kwamba malipo yote na huduma za serikali yatafanyika kwa hali ya namna hiyo, iwe ni maji, iwe kingamuzi, iwe ni kitu gani, iwe ni TANESCO, iwe ni namna gani, ukijenga utaratibu huo, hamna haja ya kutembea na wallet kubwa.
Si ndio? Hamna haja ya kutembea na wallet imevimba mpaka suruali inateremka kidogo, ndo nasema inakuwa inafanya mlegezo, si ndio maana mlegezo kwamba wallet inaning'iniza, kwa sababu you can pay electronically na hafu kalipo kwa GePG kasaidia, unachangia vizuri sana maendeleo ya nchi yetu.